Swadakta mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi Kimasomaso. Leo tunakujia moja kwa moja kutoka eneo hili la kibiashara la Southfield Mall, ambapo leo tuko ndani ya ukumbi wa Zola. Nitakuwa na kujuza mengi kuhusiana na kumbi mbalimbali ambazo zinapatikana mahali hapa pa biashara na mikutano, lakini kwa sasa tunayo mada ambayo tutakuwa tunaiangazia kwa saa nzima kutoka sasa mida ya saa 12 hadi saa 1. Mwenyezi Mungu kamuumba Adam na akasema si vyema awe peke yake, akamletea Hawa wawe wawili katika shamba la Edeni. Mapenzi yamezidi kunoga hadi sasa kwamba wawili wakiwa pamoja mambo yananyoka na kuwa nywee. Lakini ni wakati gani mtu anaamua kuwa peke yake, haswa mwanaume alee watoto bila mwanamke? Ndio mada yetu siku ya leo, tutakuwa tunaangazia kulea bila mke. Karibu, mimi naitwa Lofty Matambo. Makinika. Kwanza kabisa tupate vidokezo. John Keen ameamua kumlea mtoto wake wa kike peke yake yapata miaka 3 sasa bila mama. Je, anapitia changamoto zipi?
Wanaume tusiogope kulea mtoto hata kama ni wa kike.
Hii leo twajadili wanaume waishio na watoto bila mama zao, chanzo, changamoto na mtazamo wa jamii ni upi? Na katika kimbwanga cha wiki tujiliwaze na vunja mbavu namna hii. Naam, bila shaka hayo ndo mambo ambayo utakuwa nayo hadi tamati. Tuwajue wageni wetu siku ya leo. Mwisho kabisa pale ni Miriam Wachira ambaye ni mkurugenzi, naibu mkurugenzi wa shirika la FIDA. Karibu sana Miriam.
Asante sana.
Alafu karibu naye pale ni Babu Akasiaka ambaye ni mshauri na vile vile mtangazaji katika kituo cha Radio Maisha.
Nashukuru.
Tuko mbele pamoja. Alafu Kadzo Ndundi katikati pale amechukua kiti cha katikati, sijui kwa sababu gani, lakini ni mshauri ambaye haswa masuala ya ndoa mwachie, manake huo ndo ulingo wake. Wanasema ana maji yake mamba, ana nchi yake simba, ndo maji yake. Atakuwa anatujuza mengi. Karibu sana Kadzo.
Shukrani.
Alafu karibu nami hapa ni John Keen ambaye umeona pale katika vidokezo, ndiye mwenye kisa. Atakuwa anatuelezea mengi kuhusiana namna gani ameamua kulea bila mke. Karibu sana. Alafu jipigie tena makofi washiriki wangu kutoka maeneo mbalimbali ya Nairobi, karibuni sana. Kwanza kabisa tupate kisa chake John Keen. Mwaka 2016 John Keen alimpoteza mkewe, na baada ya kumpoteza mkewe, familia mkewe ilitaka kumpokonya mtoto wake ambaye ule wakati alikuwa na umri wa miaka 2. Alikwenda kotini, mahakamani na kadhalika. Hadi sasa anaishi na mtoto wake, anamlea, hana mke, hajaoa, hakutamani kumpeleka mtoto kwa wazazi wa mke wake. Kwa nini? Pata kisa chake.
Mimi ni mzazi wa mtoto msichana wa miaka 5. Nimekuwa mzazi wa kipekee sasa kwa itakuwa mwaka wa 3 kufikia mwezi ujao tarehe 6. Kikazi ama kujikimu kimaisha, mimi ni muuzaji, nauza vitu vya kisayansi na teknolojia. Safari yangu ya kuwa mzazi wa kipekee ilianza tarehe 5 actually mwezi wa April 2016. Mama wa mtoto alikuwa mgonjwa tu kwa ghafla. Mimi nilikuwa kazini, kanipigia simu ya kuwa anasikia kwamba anaumwa na kichwa na sana sana pande ya nyuma. Sasa aliponiambia hivyo, I called one of my cousins, yule tulikuwa tunaishi naye hapo karibu. Akamweleza amfikishe hospitali haraka haraka, mimi naja, maanake nilikuwa natoka kazini nikiteremka. So tulipofika hospitalini, walijaribu kuchunguza chanzo cha nini kinachoendelea. But by pale Mater Hospital hawakupata nini. So ilipofika saa 7 usiku nikaamua kumuondoa pale nikampeleka hospitali nyingine, ndipo tukagundua kumbe ilikuwa ni pressure. Alikuwa amesuffer some bit of pressure, which eventually ili cause the death. Haikuwa safari Safari rahisi, manake kulikuwa na mvutano pia katika familia, especially on nani anaweza kuwa ndiye mzazi wa kuchunga ule mtoto. Tukakuwa na mvutano pale na pale, lakini nilisimamia on opinion that mimi ndio mzazi, mimi ndiye baba, mimi ndio mzazi aliyebaki. Mbona mtoto wangu, unajua Kiafrika sana sana Kiafrika, bibi anapofariki ama mke anapofariki, jamii iamini ya kwamba mzazi mwanaume anaweza kazi ya kulea watoto na pia wakuwa watu wazima. So tulikuwa katika hiyo hali, lakini mara nyingi unapata katika jamii za Kiafrika ni kwamba wata suggest that either a relative ama familia ya msichana ama familia ya mke wachukue mtoto ndio wamlee. Lakini mimi nilikataa, manake sikuelewa kwa nini mimi mtoto wangu aende alafu ndiye aregee akishakuwa mkubwa. Mbona asikuwe mkubwa kwanza ndiye aamue kwenda? Sikupenda eti siku moja mtoto atakuja kunikalisha chini kuniuliza, baba, mbona uliniacha nikaenda? So mwanzoni ilikuwa ni kazi kubwa, manake bibi alipofariki tulikuwa na bado mtoto alikuwa anapelekwa hospitali, na pia nilikuwa nasafiri sana kikazi, mara nyingi niko nje ya nchi. So ni kujipanga tu, nilikuwa najaribu pia kujipanga. So wakati ule tulianza mvutano mapema sana kabla hata tujazika. My nature is that nikiona crisis, when there is a crisis, najaribu kutoa hisia katika hayo maneno. So nabaki ni nini naweza fanya ndio nikinge haya, especially wale wako vulnerable. Na nilijua kuwa walikuwa napanga kama kile kile kitendo cha babake Tamara, kwamba sisi tufike kule tuzike, vita itokee, watoto wapotee. So nilikimbilia serikali. Kitu ya kwanza nilichofanya nilikimbia Mavoko. Wakati ule nilikuwa naishi Syokimau. Nikakimbia Mavoko, nikaenda pale kwa DO. Nikaelekezwa kwenye Children's Department. Tukaongea na ofisa pale, nikamwelezea kuwa nina hisia ya kwamba kuna watu wanapanga kudhulumu mtoto wangu ama kumchukua bila hiari yangu. So nilichukua jukumu mimi ndio wale watu wakuje clean, waseme ni nini, what is their interest kwa mtoto mwenye hawakumzaa. Waelewa? So I took that step, tukaelekea kotini, tukakuwa na kesi kwa muda mrefu and eventually tuko hapa. Next month itakuwa ni mwaka wa 3. Ndugu yake bibi, au ndugu yake mama yake mtoto alijaribu, amejaribu kufuatilia anaendelea vipi. Kunaye nyanyake mmoja pia ameulizia ulizia, lakini wale core people wenye walikuwa katika maisha yetu kila siku kila siku. Siku ya mwisho niliwaona ni ile siku mamake mtoto alifariki. Hata kufariji hawakuja wale jamaa. So ilifika wakati fulani pia mimi nikasema hapana, kama tabia ni hizo, mtoto mdogo wakati ule anahitaji closeness and closure na wale watu hawako, basi haina haja ya kuwa na uhusiano.
Naam, bila shaka kisa chake John mwenyewe yuko hapa, wacha tudokezee ndo wale ambao hawajakipata vizuri pale kwenye runinga, haswa jopo langu pale waweze kukielewa. John, tumeona kisa chako pale na tumeona kulikuwa na kesi mbili ambazo zinafuatana. Mbali na huyu mtoto wako, kulikuwa na mtoto mwingine ambaye alikuwa ni wa mume mwingine aliyekuwa na mke wako. Hebu tueleze, ilichukua muda gani kwa wewe haswa kukubaliwa kisheria, familia ya wazazi wa mke wako kwamba uanze kuishi na mtoto wako? Ilichukua muda gani?
Sija kuelewa vizuri kwa mtoto.
Nasema tuelezee tu ule mvutano uliokuwa na muda uliochukuliwa hadi kuanza kuishi na mtoto wako peke yake.
Aha.
Ilichukua muda gani?
Asante sana Bwana Matambo na asante pia wenzangu.
Karibu.
Yalianza 2016. Yeah. So tulianza kesi kidogo kidogo kuanzia mwezi wa nne, mwisho wa mwezi wa nne, na ikaelekea mpaka mwisho wa mwaka. Remember November, mwezi wa 11 ndio tulimaliza kesi zote mbili. Yeah. So hapo ndipo ndio kabisa kabisa nikaanza kuishi sasa na mtoto wangu, manake ule dadake alichukuliwa na babake. Yeah.
Pengine kwa faida ya jopo bado tu waelezee ni kitu gani haswa kilikufanya ung'ang'ane hadi kwenda mahakamani ubaki na mtoto badala ya kumpeleka kwa wazazi wa mke wako,
Cha muhimu ni kwamba wakati mama watoto walipofariki, tulikuwa na changamoto kidogo, manake hatukuwa tumeoana kisheria ama kimila. So kimila ya Kiafrika saa zingine kuna huo mvutano wakati mke akifariki, familia ya mke huona ni vyema mtoto awe na wao instead ya kuwa na baba mzazi.
babake.
So haya yaliendelea, tukawa tunavutana na familia, wanataka watoto waende kwao, manake labda hawakunijua mimi kama mi naweza. Where in the society we call it stereotyping that wewe huwezi kama mwanamume kulea mtoto.
Naam, asante sana babu. Tuchachawize kwanza kabla kwenda kwa wakili kutueleza sheria inasemaje. Kisa chake John Keen wakionaje malezi ya mtoto wa kike haswa baba bila mama?
Wajua Lofty, mimi kidogo nashukuru kwa sababu ya jamaa vile ambavyo eleza. Kwangu mimi naona ukiona alipelekwa mahakamani akashtakiwa na kuna mtoto ambaye pengine hakuwa kwake. Kwanza mimi naangalia kama kwamba hata kama alikuwa amemuoa binti yao, hawakuwa wamemwamini sana kama mume. Maanake kama mngemwamini mtu kama mume wakati ambapo amefiwa na mke, mnakuja kama jamii kukaa naye na kumliwaza na kuzungumza kwa pamoja, sema mtoto atalewa namna gani. Lakini kama ile ya kwamba tunakuja tunataka tuchukue mtoto kisha mnamwambia mtoto si wako, ina maana ile ndoa hata kama ilipokuwepo ndio walikuwa wanamwamini tu ameoa mtoto wao kwa sababu mtoto alikuwa hai. Lakini kumuonyesha kwamba tulikuwa tunakudhamini wakati uko mtoto wetu yuko hai na pengine una vitu, lakini sasa ambapo ameaga si mkeo, basi ndo maana ya kumpeleka mtu kotini na hata kutaka kudhibitisha kwamba mtoto si wake. Waona bwana, kuna watu wengine ambao mtoto anapoolewa huwa hajaolewa, ni kama umekwenda kufanya, ni kama kitega uchumi. Nenda kule mwanetu kwa kipindi fulani, kukiwa hakuko kuzuri, basi sisi tutakuja kukuchukua. Ni kama hiyo.
Ehe.
Maanake mimi nikiangalia ile taswira kwamba hawezi mtu akawa mtoto wenu akazaa mtoto na alikuwa na mtoto alafu mumwambie yule aliyezaa si wa kwako.
Kwa hivyo alipoondoka mtoto wao uhusiano umeisha.
Basi umeisha, maanake mtoto wetu alikuwa kwetu kama kitega uchumi kwako. Hakuwa mke haswa. Kwa hivyo kuna watu ambao hawaelewi kwa nini mtoto haelewe, kwa nini na wewe mke wa mtu, hawajui hivyo.
Asante. Kadzo, kisa cha John Keen.
Mimi nitawaelewa wazazi kwa njia moja. Siwezi zaa mtoto nimlee kisha akakae kwa mume bure.
Afanye.
Huyu hakuwa amelipa mahari. Yule mzazi alijua mwanangu hajalipiwa, kwa hivyo kile kilichozaliwa bado ni nini? Ni changu.
Mchetu.
Lakini tuseme njia walioitumia ndo walitumia vibaya. Mtu akifiliwa siku zote hufarijiwa, lakini tukiangalia jamii nyingi sana, hapo ndo huwa wapata nafasi ya kuzidi kumponda huyo alifiliwa. Uzuri wangekuja kwa huyu wakazungumza naye, manake alikuwa anaishi na mtoto wao na wamekaa vizuri sana. Sasa angekuja wakasema, ni kweli mtoto wetu tunajua dunia hii ni duara, Mwenyezi Mungu amechukua chake, lakini tunataka tu kukuuliza kwa usawa, sisi tuko tayari kama wazazi. Huyu hangekosa la kuwajibu, lakini huyu mwenyewe ana machungu ya kufiliwa, tena hao wazazi nao wakaja juu kutaka kuchukua mtoto. Sasa wewe umeachwa pweke, angalau umeachwa na kitu, tena bado wapokonywa nacho, baki peke yako. Hapo walifanya makosa kwa njia hiyo. Lakini pia nataka kusema hivi, sisi tunaopendana, Hakikisha kabisa ukichukua mtoto wa mtu, basi ukitaka usalama umlipie mahari.
Sasa umeanza kumponda John Keen sasa.
Mimi si mponde, namwambia kwa sababu gani?
Sasa hilo la mali ndio tamponda kweli.
Hapa nje hichi kisa ni kisa tu kimoja, lakini kuna visa vingi sana. Angeenda huyu kama kule kwetu tunavyojua, angeenda mazishini huyu, basi hata asingemzika ule bibi.
Manake kisa chake anasema hata mazishini hakwenda, manake aliogopa kupokonywa mtoto.
Hangemzika na mpaka watoto hangerudi nao, angepokonywa. Manake huyu kule twasema alikuwa tu mume njoo tukae, si mume, si mume yule wa kufanya kazi na kuitwa mume.
Jogoo tu. Jogoo wa mtaani.
Sasa visa kama hivi mara nyingi sana jamii huwa inaangalia na inaingililia kati kwa sababu ya haya.
Santa. Na Miriam, kabla kuja kwako, Miriam, kisheria alipofariki mke wake, pole sana John kwa kufiliwa na mke wako, cha kwanza, na mtoto alikuwa bado na umri wa miaka 2.
Lofty, niseme jambo.
Sheria inasemaje? Ijapo kulikuwa na vuta nkuvute, ingekuwa ni wewe kesi imeletwa kwako, ungeamuaje ule wakati?
Tukiangalia kisheria, sheria inasema kwamba mtoto anapozaliwa wale mama na baba wana majukumu ambayo yanatoshana. Hiyo ni katiba, katika katiba kile kipengele cha 53 kinasema mtoto anapozaliwa baba na mama wana majukumu ambayo yanatoshana. Sheria zetu zilivyo, kuna ile tunaita ile Children's Act, ile sheria ya watoto bado ilikuwa haijatengenezwa kuambatana na katiba. Kwa hivyo ile sheria inasema hata kwa sasa inasema pale kipengele cha pili kwamba mtoto anapozaliwa na wawili wakuwe hawajaoana, baba lazima acknowledge, kwa Kiswahili acknowledge, akubali kwamba huyu ni mtoto wake. Asipokubali hana ile responsibility. Lakini sasa ukiangalia kwa ile katiba, katiba inasema mama na baba wana majukumu yanayotoshana sawa kabisa.
Sawa.
Kwa hivyo pale hata mtoto mama akifariki, sheria lazima inasema mtoto ana haki ya kuwa na mama na wazazi. Inatumia ile jina wazazi.
Naam.
Kwa hivyo mmoja wao anapofariki, anayebaki ana hiyo haki ya kumwangalia mtoto wake.
Ya kubaki na mtoto.
Hiyo ndio sheria.
Kwa hivyo hata kama mtoto ni mchanga kiasi gani, sheria itasema abaki na mzazi aliyebaki.
Sheria inasema mtoto abaki na mzazi aliyebaki unless wale wazazi wa ambaye amefariki waoneshane huyu amebaki hana ule uwezo ama hafai kuangalia mtoto.
Naam, mtazamaji, bila shaka ndo kimasomaso siku ya leo, na tunakuuliza swali kwenye mitandao. Je, ni wakati gani mume anafaa kueleweka anapoamua kulea watoto bila mke? Ni wakati gani mume anafaa kueleweka na jamii anapoamua kulea watoto bila mke? Zungumza nasi kwenye Twitter @KTNNews, @LoftyMatambo, tumia alama ya reli ya leo mashinani. Nitakuwa nachukua maoni yako na vile vile ya washiriki wangu. Lakini kabla kuja kwenu, John Keen, changamoto ambazo umepitia kufikia sasa kulea huu mtoto na ni mtoto wa kike bila mume ni zipi?
Nikianzia mwanzo, wakati nilipoachwa na mtoto mdogo wa miaka 2, nilikuwa na changamoto kweli, manake mtoto akiwa mdogo bado, for example, ako na colic issues and those kind of challenges za mtoto mdogo. Sasa ikawa kwamba sielewi nitafanya vipi, analia pale, nina kazi pia lazima niende. So changamoto ilikuwa ni nyingi sana. But along the way unaendelea ukizoea, ukishaamua akilini mwako ya kwamba hii ni jukumu langu, kama vile ninavyochukua kazi, hivi ndivyo hili kazi lipo. So kunazo changamoto kadhaa kadhaa, saa zingine kama mtoto msichana, one of the biggest challenges and I wish serikali inaweza ingililia kati ni kwamba hatuna vyoo ya kupeleka watoto wadogo. Mimi kama Yes, vyoo vya umma.
Vyoo vya umma.
Mimi kama mzazi mwanaume, mtoto anataka kwenda kujisaidia haja ndogo, nasimama pale mlangoni najiuliza niende left ama niende right.
Uende kwa wasichana, kwa wanawake ama kwa wanaume?
Kwa wasichana ama
Maanake ukienda kwa wanawake wewe umejiingiza kama mwanaume. Ukienda kwa wanaume umepeleka mtoto wa kike kwa wanaume.
Bas.
Sasa unafanyaje kama pale?
Sasa inabidi mimi, kwa sababu mimi ni mwanaume, inabidi ningoje wanaume watoke kwenye vyoo, nipeleke mtoto chooni. Maanake siwezi enda kule kwa wanawake.
Naam, shikilia hapo hapo. Changamoto ni nyingi, utatuambia, maanake kisa chako hujaoa ni mwaka wa 3. Sababu nini hatujui, utatuambia. Babu, Wewe wasemaje, ni sababu zipi zinaweza kufanya useme John Keen anafanya vizuri kulea mtoto bila mamake?
Mimi la kwanza kuna dhana ambayo sijui wakili atakuwa anatuambia, kuna dhana sijui kama ni sheria ambayo inasema kwamba mtoto atawachiwa mama alivyosema hadi atimu umri wa miaka 18 ndio aweze kupewa babake, ile atakuwa anafafanua. Lakini kwangu mimi kwake hata kama wameachana ama nini, lakini hilo tusiliache pembeni, tuje kwa hili.
Ni wakati wote wakiwa wazima nafikiri, iwapo wamekosana, kama sijakosea. Ehe.
Mimi kwangu naona kama huyu ndugu amejiamini mzazi, kando na kwamba mimi ni mwanaume, mtoto ni mtoto, wa kike ni wa kiume, ni mtoto.
Eh. Eh.
Na changamoto ni kwamba mimi nitalea mtoto wangu japo kuwa kwamba wakati mwingine kuna changamoto za kiume. Kwa hivyo ni mtu mmoja ambaye anataka pengine kuonyesha kuwa na taswira nzuri kwa jamii kwamba bwana, hata kama ni mwanaume mwachia mtoto au wa kiume wa kike utamlea. La pili, wajua unapomtelekeza mtoto wako, kwa mfano amechukuliwa mtoto, watu wengine hupatwa na hasira. Mume ni nyang'anya, mmemchukua ule mtoto, mmemkwenda naye, basi asalie kuwa wenu. Waona? Ujue kesho yake ule mtoto atakuwa namna gani? Watu wengine mtoto kesho yake akishakuwa mtu mzuri ndio mtu anasema ule mtoto ni wa kwangu. Lakini wanasema hapana, damu damu. Na wanaume tusiogope kulea mtoto hata kama ni wa kike. Mtoto tusiogope kumlea, manake sheria inasema mzazi mmoja akiaga anamwachia mwingine.
Tusiogope.
Kwa hivyo ninaamini kwamba naweza kuchukua majukumu ya kuweza kulea huyo mtoto na kuprove kwamba hata na mwanamume anaweza kulea mtoto wa kike.
Ehe. Ehe. Naam. Kadzo, ni wakati gani tunaweza kuwaelewa wanaume ambao wanasema nitalea mimi, sina haja ya mwanamke? Kunazo sababu na vigezo ambavyo vinaweza kufanya tuwaelewe na tuwakubalie kulea?
Tutawaelewa akili ya mtoto kakiwa katoto kako hapo, lakini si miaka 17.
Kwa nini si miaka 17?
Sisi ni binadamu.
Nakubali.
Mtoto wa kike haswa kama huyo wake, itafika mahali atashindwa kumwongelesha. Mimi kama mama naelewa yule ni mwana wa kike. Usiniambie huyo atamketisha mtoto akimwonyesha mambo ya hedhi, si ataanza kusema babangu mwenda azimu. Lakini pia hapa alipo huyu si ati kwamba hawezi kuoa, huyu ni mdogo sana, aweza oa na alelewe mtoto.
Umejuaje umri wake Kadzo?
Kwanza hivyo ukimwangalia huyu si ati wa kusema ati hataoa, pengine awe yuaenda tu kule kulima mashamba wenyewe akirudi nyumbani. Lakini hapa tusidanganyane ati hapa nilipofika mimi basi sitooa.
Kuja kwako kidogo tupate hoja ambayo
Unanitatiza, anazua maneno ambayo lazima tuyazungumzie.
na kuleta hapo hapo, lazima mchangie na kuona wewe na babu mnataka kumgandamiza
Lazima tuchangie.
Hapana, anazua mambo.
Kadzo. Wacha nimtafutie mwanasheria mtetee.
Sasa yale maneno anayazua lazima tuyaseme.
Miriam, mwanasheria wetu, swala la mahari limetajwa, wacha nikuregeshe nyuma. Ni wakati gani mahari yataingilia kati baba akatazwe mtoto?
Kwa kisheria, sheria yetu ilivyo kwa sasa, na ambao ukiangalia kuna hii judgment imetokezea about 3 weeks ago, ya Kakamega, Justice Njagi.
Siku tatu nne hivi, kama wiki moja iliyopita. Naam.
Hiyo sheria yetu ya watoto ilikuwa inaleta mambo ya mahari ama mambo ya kuoana. Kwa hivyo ilikuwa na wale unwed mothers, ilikuwa na wale children born out of wedlock. Sasa ile sheria sasa, ule justice alisema hiyo ni discriminatory, inaenda kinyume na yale matakwa ya watoto na zile
Haki.
haki za watoto. Kwa hivyo sasa ikifika ni kwa watoto, hatuangalii mambo ya kuoana, hatuangalii ama mahari ilitolewa, tunasema tunaangalia zile haki za watoto.
Mahari.
Na ile sheria sasa ukiangalia sasa kwa ile judgment, sasa tukiangalia hakuna mtoto anaweza sasa ambiwa alizaliwa nje ya ndoa.
Aha.
Mtoto ni mtoto.
Naam.
Tuondoe hiyo mambo ya nje ya ndoa, mambo ya mahari, hayo yote sasa tumeondoa.
Mahari nje ya ndoa. Aha. Aha.
Kwa hivyo mtoto yoyote azaliwe ndani ya ndoa, azaliwe nje ya ndoa, wanatoshana na haki zao lazima ziangaliwe.
Aha. John Keen, naona huu wakili ni kama ni wako, maanake kote kabisa anaelekea kwamba wewe ulivyofanya viko sawa. Hebu tupate maoni ya washiriki wangu. Babu, najua ulimi unakukatakata, lakini nitakuja kwako.
We bwana unanikataa tu najua.
Je, ni wakati gani tunaona kwamba mwanaume anaweza kueleweka anapoamua kulea bila mama? Tuanze, nani kuna mikrofoni? Aha, aha. Tupe jina lako alafu mchango wako.
So dakta kabisa, kaka Lofty Matambo. Wakati mmoja unasikia mtu anasema kwamba ningetamani wakati mmoja pengine mamangu angesalia ila baba atangulie afe mwanzo.
Kwa nini wanasema hivyo?
Mapenzi ya mama kila mmoja huyazungumzia. Unapata wakati ambapo nina changamoto ambazo zinanisukuma, pengine niko pale chuoni au shuleni, nimetuma karo nyumbani, mtu wa kwanza ambaye mtu humkimbilia wa kwanza kabisa ndiye apatiane ujumbe ule upande wa pili ni mama. Mtoto huenda kwa mama mwanzo.
Inapofikia sehemu ya mauti, pengine ameondoka, hayupo nasi, amesalia baba kwenye uwanja kupata kumlea mwanawe. Kwa hivyo ana kila haki ya kumlea mwanawe.
Kwa hivyo wazazi wa kiume waeleweke wanapoamua kulea watoto wao. Safi.
Naam.
Kaka hapa mbele, namna gani maoni yako? Jina lako kwanza.
Okay, kwa majina Simon Njoroge Mbaombao. Kwangu nitasema ndugu yangu shukran kwa kufanya kauli ambapo wanaume wengi hawavumilii.
Tupate kauli ya binti pale nyuma. Aha. Uko na maoni?
Okay, kwa majina naitwa Mori Namisi.
Ehe. Maureen Hamisi. Naam. Umeolewa?
Hapana.
Bado. Endelea.
Kwanza namshukuru sana juu naona wanaume wengi hawawezi lea watoto wakiwa wadogo, so ndio maana unaonanga it's better ukae na mama yako than kuwa na baba yako. Juu wababa unapatanga wamama wakifariki ubaki na babako, unaonanga unateseka juu atakuja lete mwanamke mwingine kwa nyumba alafu awatenge, yani mkaeni kama nyi si watu wake.
Kwa nini unateseka?
Alafu unapata wanawake wengine wanakuchochea maneno zenye haziko, so wanataka watu, maybe ameoa mwanamke akiwa na mtoto mmoja ama wawili amekuja nao, so unapata huu baba ana favor au watoto wake na nyinyi mnaachwa nyuma na it's your real father, unaona? So mi naonanga it's better
Kwa hivyo hutaki aoe huyu?
but anaweza tu oa juu bado ni mdogo. Mi kuangalia mwana mdogo.
Pia wewe unasema ni mdogo. Hebu tusikie mwisho kabisa pale, mwisho tukimalizia, hapo mwisho. Naam, Simama Mary. Na tupe majina yako alafu tupatie maoni.
Kwa majina naitwa Mary.
Mary nani?
Mary Nduko. Napongeza kaka Nduko.
Mary nani? Nduko. Aha.
Nampongeza kaka kwa kulea mtoto akiwa mdogo vile.
Pia wewe unasema bado ni mdogo.
Nasema nampongeza kwa sababu amelea mtoto mdogo as a father.
Ehe. Naam.
Although lakini ningependa kumpinga huyu Kanzo, anaitwa Kanzo.
Kazo.
Ningempinga kidogo kwa sababu yeye amesema wakati huyu mtoto msichana atakapokuwa mkubwa, kuna siku itafika huyu mwanaume ashindwe kuzungumza na mtoto wake msichana. Si ati hatujaona wanaume wamelea watoto mpaka wasichana mpaka university. Sahii the technology imeenda juu. Unakuta mtoto mwanaume anachukua, anaingia Google, anajua venye ataongelesha mtoi, anachambua chambua hizo maneno mtoto mpaka na yeye mtoto anakuwa free. And then tunaonanga watoto ambao unaona unataka sasa swali langu kwanza nikuulize Kazo. Unataka kuniambia hujaiona single mother analea mtoto kijana mpaka anakuja anatoa ndevu? Huyu niko na imani ya huyu mwanaume ya kuwa, niko na imani ya kuwa wanaume wengine wanaweza lea watoto na walea watoto wasichana waende wakafika kuwa a good woman, yani akuwe mwanamke mzuri katika jamii. Sasa ningempongeza tu sana. Alafu imeisha.
Naam, shukrani sana mtazamaji, tuchukue pumziko hapo hapo. Narejea muda si mrefu, tuchukue pumziko tupate la kujuzwa. Zuia hapo hapo, tu kwenye Kimasomaso twajadili kulea bila mke. Tuko na kisa cha John King, analea mtoto wa kike peke yake. Usiende mbali.
This is KTN News.
Leo nikufiti sana, leo nikupoa sana. Yeah. Usisleki sana wewe. Unangoja nini? You don't wanna miss Sunday.
English Premier League sensations Everton will bring the game home. Kariobangi Sharks will go down in history as the first Kenyan team to host Everton in Kenya. July the 7th, Tukutane Kasarani. SportPesa, make it count.
This is KTN News.
Naam, asante sana mtazamaji, karibu tena. Unatazama Kimasomaso tukiwa tunajadili kumlea mtoto bila mama ama wanaume wanaolea watoto bila mama. Tukuuliza kwenye mitandao, sema nasi kwenye Twitter @KTNNews, @LoftyMatambo, hashtag ni Kimasomaso. Je, unadhani kwamba wanaume wanao uwezo wa kulea bila akina mama? Na tuambie tu unadhani kwamba ni wakati gani tunaweza kuelewa kwamba wanao uwezo hawa wanaume. Jopo langu hapa niko na John King katika umri wa miaka yake 35, analea mtoto na ni mtoto msichana baada ya kufiliwa na mke wake. Hajataka kuoa, hajataka kumpeleka mtoto kwa wazazi wa mke wake. Kadzo Ndundi ni mshauri pamoja na Babu wa Kasiaka. Alafu mwisho kabisa tuko na mwanasheria wetu Miriam Wachira ambaye ni mkurugenzi, naibu mkurugenzi wa shirika la FIDA. Karibuni tena. Naam, tulikuwa kwako na maswali yametoka sana kwa Kadzo hapo, mkataka kumjibu. Labda nikupe fursa umjibu kabla kusonga mbele na swali langu jingine.
Kweli, nashukuru sana manake she has cast a lot of aspersions, so wacha tujibu.
Naam.
Anachokisema ni kweli kwamba mwanaume ni mwanaume, hautakuwa na zile hisia za kike. Mtoto, you have to be alive to the fact that mtoto akiendelea kuwa atakuwa na mahitaji tofauti tofauti. Mi leo hii najiambia kwa kutafika wakati fulani huyu mtoto msichana kweli mazungumzo kama hayo ya hedhi, si vile eti siwezi zungumza, lakini will she be comfortable to talk about it? Yeah. So kweli sisi kama wanaume huwezi kuwa na hiyo hisia, you know that we are not nurturers naturally, we are not nurturers. Yeah? But tunajaribu pia tu kujifunza ya kwamba lazima you step in. Yeah? So mara nyingi pia unapata mtoto anayo hiyo lack. Unaweza kuwa unampatia kila kitu, lakini kuna that motherly love, that nurturing love yenye kidogo inakosea.
Inakoseka. Kwa hivyo hata wewe unakiri kwamba kuna kitu kinakoseka.
Yeah. So kunayo kitu inakoseka. Yeah.
Mwanasheria wetu anataka kukujibu labda ama kukuelekeza. Miriam.
Ndio, nataka kuwaelekeza. Kisheria kuna ile tunaita tender age ambayo tunasema mtoto ambaye ako chini wa umri wa miaka 7 anafaa kuwa na mamake. Lakini hapo ni mahali baba na mama wapo wanatengana. Tunasema kisheria mtoto wa miaka 7 kwenda chini akae na mama yake, kwa sababu ya ile tunaita nurture, kwamba mama ana ule wakati, anaelewa malezi ya mtoto na hayo. Kwa hivyo kuna
Mtoto awe wa kike awe wa kiume haijalishi.
haijalishi
Bora wako chini ya umri wa miaka 7.
7, tunawaita watoto tender years, children of tender years, wakae na mama.
Ehe.
Lakini kama sasa mahali mama hayuko, kisheria baba na awe achukue ile jukumu.
Atachukua nafasi.
Kwa hivyo hatuwezi mnyang'anya jukumu kama mama hayuko. Anakuwa tu tunamnyang'anya tu mahali mama yuko, kwa hivyo kama hayuko ni yeye anachukua ile jukumu.
Na Miriam, umeleta hoja nzuri sana, na hapo hapo nafikiri haki za mtoto pia nataka nilete hili swali. Ni wakati gani tutaona haki za mtoto zinagandamizwa? Kwa maana mtoto ni wa kike, ako na mzazi wa kiume, kuna sehemu zake labda za siri, kuna wakati ataoshwa na kadhalika na vinginevyo pia. Mama, mtoto ni wa kiume, hakuna haki hapo za mtoto.
Haki za mtoto ziko. Tunasema ile haki ya mtoto ya kwanza ni kwamba lazima mtoto akuwe na ile parental love. Na mzazi ndio nani? Mzazi ni mama ama baba?
Naam.
Hiyo ndio sheria. Pakuwe na parental love. La pili, akuwe na ile protection. Lazima mtoto alindwe asidhulumiwe kwa vyovyote. Kwa hivyo pale baba anapokuwa na msichana wa kike lazima kukuwe na zile safeguards. Anamsafeguard aje kwamba asimdhulumu. Sijui John King mtoto wa miaka 4, miaka 5 ni yeye anamuosha ama kuna dada anakuja. Lile jambo alisema akifika ule umri ambayo anataka kumuongelesha, ni jukumu lake John King sasa amtafute mwanamke, si lazima akuwe amemuoa, ni shangazi, ni grandmother, akuwe pale Katika ile mchanganyo ambapo ule mtoto akiwa anasikia hayuko comfortable, ana ambaye anaweza muongelesha.
Dada.
Sasa hivi anafaa kumuosha bila wasiwasi katika huo umri wake.
Wacha nijibu, namuosha.
Kidogo tu kabla unijibu. Wacha mwanasheria tuambie, anafaa bila kudhulumu haki zake yule msichana?
Ndio, atamuosha kwa sababu akikosa kumuosha tena tutamleta kotini na tuseme amemneglect. Akileta ule mtoto akiwa na ugonjwa ati kwa sababu ni mchafu, tutamshtaki na ile tunaita negligence. Kwa hivyo lazima amlinde ule mtoto. Kama amechukua ile parental responsibility basi atie afanye yote. Lakini tukikuta na mdhulumu ule mtoto pia tutamfunga miaka mingi sana.
John Keen, ulikuwa unataka kujibu. Hauna wasiwasi kabisa kuweza kumshika mtoto wako msichana, umuoshe, ufanye nini na kadhalika, mpake mafuta na kadhalika na kadhalika, bila kuona kwamba unamdhulumu haki zake kama msichana?
Sina shida yoyote kwa sababu kitu ya kwanza hule ni mtoto wangu na ni mtoto.
Kweli?
So mimi kama mtu mzima lazima niwe mtu mzima. I must say I was lucky manake kati yangu na dadangu kuna miaka 8.
Aha.
Sasa hule dadangu pia I practiced.
Aha.
Ndugu yangu nilea dadangu.
Umekuwa ukilea dadako pia akiwa mchanga.
Yes. Ndugu yangu ni miaka 15, 13 kati yetu. So wale pia niliwalea. So it prepared me for this. So sina shida yoyote, and any parent should take pride in ensuring that the child ni msafi, ana afya. Manake kama ana afya, hiyo ndio shida.
Itakuwa kesi tena. Babu, ulitaka kumjibu Kadzo wakati alisema huwezi kupika chungu bila kukifungua na kadhalika na kadhalika, na akasema ni hatari kwa baba na mtoto wa kike.
Lofty, kwanza usiwe na uonevu mwingi hivyo, mimi nataka usiwe nao.
Ehe.
Huyu Kadzo usimpatie nafasi nyingi sana. Anasema tunazungumza tu, yani kidogo ni mzaha mzaha, stihizai.
Ehe.
Lakini wacha niseme hivi, kuna kitu ambacho amekisema ndugu yangu na akisema Kadzo. Sijui kwa nini sisi tuna hii hofu kwa mawazo watu wa kiume kwamba siwezi nikakaa na mtoto wangu kwa sababu mtoto wa kiume anadhulumiwa na watu na ananyanyaswa na kuna watu wanakuwa na ngono na watoto wa kike. Sasa imekuwa ni kama kitu kiko ndani ya akili ya kila mtu, akizaa mtoto wa kike hofu ipo, pengine mtoto wangu huyu nikifanya hivi nitakuja kumdhulumu. Kwa hivyo tunaangalia mtoto wa kike katika taswira ya kwamba hata hawezi akalelewa na baba yake, maanake akilelewa na babake, babake ni mwanaume, anaweza akamtenda vibaya. Nafikiri ni hofu ambaye katika ile hofu huchangia maovu mengine. Mimi nafikiri unapozaa mtoto, wewe ni mzazi, ni mtoto wako, unaelewa hivyo, na si kila mtu ana kichaa cha kumuona mtoto wake kama kitu cha kuliwa. La pili, akasema Kadzo kwamba akifika umri wa miaka 16, 17 hawezi akamfunza hedhi. Hebu tujiulize kwa nini watoto wa kizaliwa. Mimi na watoto, mtoto wangu wa kwanza ni mtoto wa kike na mtoto mvulana wa mmoja na watoto wa kike. Lakini la ajabu ni kwamba watoto wa kike huegemea upande wa baba, watoto wa kiume huegemea upande wa mama. Mbona hii isiwe ni nafasi nzuri wakati mtoto wa kike ameegemea upande wangu wa kumfunza mambo? Mbona kuna huu mwegemeo wa mtoto wa kike upande wa baba? Tunapoteza nafasi nzuri ya kuwafunza watoto wetu kama kina baba. Maanake saikolojia inasema hivi, mtoto wa kike, mwanaume wa kwanza ambaye hutangulia kujua kama mtu mwanaume katika nyumba ni babake. Vile babake atakavyomuendesha mamake ndio mtoto atakapojua wanaume wanawaendesha namna gani wanawake. Anaangalia vile babake anavyokaa na mamake, na kama mama yuko, baba anatangamana namna gani na watoto wa kike. Mimi mfano mtoto wangu sasa hivi pengine anakwenda katika college, si ndio? Jambo la hedhi ndugu yangu nimelizungumza bila kutia ndani aibu. Mbona tunachukua vitu ambavyo ni naturally biological ambalo Mwenyezi Mungu ametuumbia kwamba ni aibu? Hedhi haijatokana na shetani, ametumba Mwenyezi Mungu. Mbona nisiseme naye? Na kama kuna mahala ambapo pengine emotional, psychological, mbona na nyanyaka asije? Nafikiri unaposema kitu na mtoto wako wa kike kama baba, bila kutia ndani aibu, bila kutia ndani dharau, mtoto wa kike anakusikia sana.
Safi. Safi babu.
La mwisho, sheria, mwanasheria amesema jambo na nikaona kama sheria ile kidogo ina unafiki.
Kanyagia hapo hapo. Ehe. Hiyo sheria ina unafiki.
Inafiki, wacha ni eti kwamba baba akiwepo na mama wakatengana, basi mama anaweza akalea mtoto, lakini akifa aachiwe baba. Ina maana gani ile? Sasa kwamba akifa mke ndio baba anajua kulea?
Wakati mama yuko hai?
Ati baba asilie apewe mwanamke. Sheria gani ile? Si ni kihimula ile?
Ehe.
Ah, ile ndio mnauliza bwana.
Kwa hivyo
Maanake sasa akifa baba, ati kama yuko baba yuko sasa ni tender age.
kwa hivyo babu, kama baba anaweza anaweza.
Anaweza, si kwamba kama mama yuko ametengana, kama anaweza baba anaweza, iwe baba wametengana hawajatengana anaweza.
Awe mama yu hai, awe mama amekufa. Awe amekufa awe yuko hai.
Amekufa hajafa anaweza.
Ehe.
Bwana, isiwe kwamba sijui kama akifa ndio basi tutakuachia.
Aya.
Kwa nini sasa?
Kama mtaniachia niachieni.
Niachieni bwana.
Ehe.
Ama vipi?
Na John Keen, kunalo tatizo ambalo wengi wameliona kwamba wewe mchanga, mbona hujaoa, uko na umri wa miaka 35, sasa inaelekea zaidi ya miaka 4 tangu mke wako kufariki.
Yes.
Tatizo la kupata mke wa kukufaa wewe na mtoto wako liko wapi? Maanake ni changamoto moja nafikiri wanaume wengi wameipata.
Mwanzo ni kuwa muhimu wewe mwenyewe ujielewe. Umefarijiwa, muhimu sana wewe mwenyewe kwanza ujielewe. In English they say you can be emotionally draining to somebody else. Yeah? So muhimu mimi mwenyewe kwanza nijielewe. Yeah. So that is the priority number. So hiyo inachukua muda kidogo.
Sasa, kwa hivyo kumaanisha hujapona mpaka sasa pengine, ama hujaamua kusonga mbele?
Kupona ni process. Na katika hiyo safari ya kupona kuna wale pia wanakuja maishani mwako wanakusaidia kupona ukiendelea.
Kwa nini hutaki kuwaleta maishani mwako wakusaidie kupona?
Changamoto nimekuwa nayo ni kweli, nimejaribu.
Umejaribu, si kwamba hujajaribu kudeti.
Nimejaribu. Nimejaribu ndugu yangu, nimejaribu. Lakini
Umeshindwa na nini kumpata kukufaa wewe na mtoto wako?
kuna visa vya bunuasi kidogo kidogo pale hapa na pale unakutana nayo humu town.
Hometown.
So kunao wale wanakuja na different angles, yeah? Manake ukiwa mzazi mwanaume unalea mtoto, you are attracted to certain things. Yeah? Na wewe pia ukiwa mwanamke na unalea mtoto pia you are equally attracting certain things. So most of the time unapata kuna hiyo conflict inakuja in between. Manake hamna mawazo sawa. Yeah?
Aha.
Labda ule anakuja tu kwa sababu anaona unateseka una mtoto. Mimi nakumbuka niliambia mamangu mzazi, wakati mamangu aliniambia, mwanangu, itabidi unipe mtoto niende naye manake una shughuli. Yeah? Nilimwambia mama, hapana, nataka kumlea mwanangu manake ni wangu. Mimi ni wako lakini huyu ni wangu. Yeah? So na nikamwambia mama, mimi sina haraka ya kutafuta mke kwa sababu I want a solution for the child. Yeah? So hiyo ndio imekuwa ni the biggest concern. Kuna wale wanakuja wanataka kupatia hiyo solution. Mimi sitafuti solution.
Naam.
Natafuta mtu mwenye atakayeishi, mwenye ataelewa kwamba kuna watoto na kuna familia.
Asante. Kadzo, kwa mfano ungekuwa wewe John Keen atafute mke aliye na mtoto ama mke bila mtoto, changamoto iko wapi yeye kupata mke pengine?
Mimi sijui atapata yupi, lakini akipata hata mwenye mtoto achukue bora.
Ungemshauri vipi? Bora ni upi?
Lakini wajua sana wasichana, huyu nafikiri yuajieleza, wasichana wanamkimbia, manake wanajua sasa naenda tayari pana mtoto, mimi mwenyewe sijazaa.
Katika hali yake yeye yuko na mtoto, wanamkimbia kwa nini?
Sasa visa vingi sana huyu kupata mke tu hivi aje aanze na yeye huwa ni ngumu sana, lakini kupata yule mwenye ako naye aendelee naye mara nyingi huwa wanapata.
Kwa hivyo wote, kila mtu awe na mtoto wake.
Lakini nataka kusema hivi, akipata mwenye ako na mtoto ama hana mtoto ni sawa awe. Huyu shetani alikuwa malaika,
Shetani
ndio akarushwa hapa duniani. Mimi nimewaambia kila mmoja ni binadamu na ana roho yake. Huyu atamwosha mtoto, nisikizeni mimi kama mzazi, lakini haezi mnawisha mtoto huyu. Huyu mwana wa kiume huyu na yule mwana wa kike. Kama atafika mahali huyu amnawishe mtoto, si ati kwamba si baba hana adabu, lakini tuelewaneni. Halafu yule mjukuu wangu aniambia kijana yuafulishwa yualewa na mamake mpaka afike university.
na mamake mpaka toke ndevu.
Nakupa kisa kwa ufupi tu. Yule mama alikuwa na mtoto mmoja wa kiume, na hiyo alikuwa yumpenda sana, mpaka alikuwa hamuiti jina lake, amuita daddy, darling, sweetie.
Alikuwa anaishi naye mtoto, maana si ni mtoto wako, sitampa majina yote. Yule mtoto akakuwa kama vile ulivyokuwa wewe. Ikafika mahali ule mtoto mawazo yake akageuka yakawa mawazo ya kifulana. Manake sasa mama amemshika mpaka sasa huyu sasa ni mtu mzima, lakini sasa kwa mama bado ni nini? Ni mtoto.
Mtoto.
Tuwaonyesha tuwapenda, lakini kumbe tuwaharibu. Yule mtoto alipokuwa yatumwa na mamake ampikie chai, ikafika wakati yule mtoto alikuwa anatia madawa kulevya pale ndani. Mamake akinywa chai, mamake yalala flat, hakuna analojua. Basi yule mtoto alifanya mapenzi na mamake akamweka mimba. Sasa siku moja yule mama akaenda kwa jirani yake akamwambia, mbona mimi hali yangu sielewi, kuna kitu kinaendelea kwa nyumba yangu lakini sikielewi. Akamuuliza jirani yake, kuna nini? Akamwambia, mtoto wangu huwa namtuma yuanipikia chai, lakini nikinywa ile chai basi naenda flat, nikiamka hali yangu huwa sioni vizuri. Akamwambia yule mama, basi fanya hivi, akiipika ile chai ailete, jifanye umeinywa ile chai. Yule mama akaichukua sasa si mtoto ameondoka, akamwaga ile chai akajifanya amekunywa. Kisha akaondoka akaenda kalala, akajifanya amelala kabisa. Alimuona mtoto wake akija akifanya mapenzi. Yule mama alipojua ana mimba alijinyonga. Somo la mazishi la pili mimi ndo nilolisoma. Sikatai.
Ulikuwa hapo mazishini?
Mwasema watoto ni wazuri, nitamlea mwanangu. Sikatai. Huyu anaongea kama mzazi. Anajua mzazi wa kike haswa ana huruma nyingi kushinda mzazi wa kiume. Mzazi wa kike yeye radhi hawezi laza mtoto na njaa, kusema ukweli. Hawa wakiwa peke yao zile stress zao wanaziingiza kwa pombe. Anajua tu nikinywa bia mbili mimi nikijibwaga basi maisha yanaenda. Kule kwetu mashinani tuambiwa sana sana ule watoto wako mwenyewe. Wana ile dhana ya kuwa walipokuwa wawili hatukuwa tunawaona, si ndio? Lakini sasa wamepata shida ndo wanataka kutuongezea shida. Wengine wameletwa katika vijiji, yuaita nyanyake vizuri, nyanya sina penseli, amsha mamako pale akakununulia penseli, na mamake alizikwa. Sasa tujichunge sana, twajua kulea, sikatai. Lakini mimi ndo maana nikamwambia ikifika wakati, manake siwezi mtenganisha yeye na mtoto wake, na siwezi mlazimisha aoe, ubavu wake aujua mwenyewe na roho yake, Mungu ashampatia, ni yeye bado achagua. Sasa ni yeye mwenyewe amue. Ikifika wakati mwanangu ataka kuongeleshwa, babu wewe usiguguli.
Naam.
Manake hukuguguliwa ukazaliwa. Ita mtu amuongeleshe mtoto wake.
Santa Kazo, shikilia hapo hapo. Wacha tupate wakili, mwanasheria wetu amjibu Babu kuhusiana na sheria ya unafiki kama alivyoita Babu, kwamba kwa nini mme asiaminiwe wakati mke ako hai, mnampa mtoto wakati tu mke wake amekufa. Hiyo sheria inaweza kukarabatiwa?
Sitaita sheria ya unafiki.
Naam.
Kuna ile tunaita principle of best interest of a child. Iko pale hata kwenye katiba.
Naam.
Ambapo kuna tukikuwa kwa circumstances yoyote ambapo tunafanya decision ya mtoto yoyote, tunafaa kuangalia ni nini cha muhimu kabisa kwa ule mtoto, ni nini kitamfaa kabisa ule mtoto, the best interest of the child. Kwa hivyo kama mama yuko, it's in the best interest ya ule mtoto kuwa na mama, asikie yale mapenzi. Tunasema ni biological, ile nurturing ni biological. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa mume ile nurturing si natural, haikuji tu hivi. John Keen atakwambia lazima mambo mengine lazima ajikumbushe. Ambapo kama mama siwezi lala, kama mtoto anakohoa siwezi lala, lakini wakati mwingi utakuta baba analala na
John Keen anaweza lala.
Labda ng'orote kweli.
kwa nyumba moja na baba analala kabisa na mtoto ni mgonjwa, mama hawezi funga macho, lakini baba atalala.
Naam.
Kwa hivyo tunasema kama kwa ile circumstance mama yuko, baba yuko, what is best? Ni nini cha muhimu kabisa? Ni nini kitamfaa huyu mtoto kabisa? Kwa hivyo hatusemi baba hafai, lakini tukiangalia ile biological, ile natural process, ni vizuri mtoto kuwa na mama. Lakini kama mama hayuko, what is the next best thing? Na sheria inaangalia, sheria ina assume ya kwamba kama baba na mama tunaishi na mtoto wetu. Kwa hivyo kama siko, the next best person ni baba, kwa sababu mtoto amemzoea. Tusimtoe ule mtoto kwa yale mazingira ambayo amezoea.
Naam.
Na ndio maana tunasema mama akifariki, wacha baba akae, kwa sababu anamjua huyu mtoto vizuri kuliko mtu mwingine yeyote hapo nje.
Naam.
Kwa hivyo hakuna sheria unafiki hapo.
Shukrani babu, ushajibiwa, shikilia hapo hapo. Naomba mwelekezi wangu watu wawili tu labda mwisho kabisa hapa mbele, maoni yenu tu kuhusiana na swala hili. Naam.
Twende binti, naona uko na microphone. Tupe jina, tupe maoni yako.
Okay, kwa majina naitwa Nancy Saitoti. Kwanza ningependa kumcongratulate kwa sababu alichukua hiyo jukumu na kuamua kumlea mtoto wake despite the circumstance. Hata wale wenye
Songesha mikrofoni juu kidogo, Nancy.
wanasema ati afai kufanya hivyo, like atamuosha aje nini nini. Kwani wasichana ama wamama wanaoshanga aje watoto wavulana? Si ni hivyo tu, baada atamuosha hivyo hivyo tu.
Hivyo hivyo tu. Aha.
Alafu kuhusu sheria hivyo hivyo, mi naona iko sawa na aendelee hivyo hivyo, lakini tena namkosoa. Kuoa ni vizuri angeoa kama mtoto ako bado mdogo. Huyo mwenye atamuoa mtoto atagrow akijua at least ni mamake, wazoeane.
Wazoeane. Aha.
Kwangu ni hayo tu, asikaekae sana.
Kwa hivyo asikae kae sana. Aanze kucheck hapa tayari.
Wekea mtu decision.
Hapo John King check check tayari hapa.
Nitaingia mtaani.
Sawa, asante Lofty. Kwa majina naitwa Ayal Clinton. Kwanza mwanzo wacha niseme pole kwa yale ambayo alikupata. Lakini mimi hofu yangu ni moja tu. Unajua wanasema kwamba pale ambapo unaishi na mtoto wako, unasema kwamba mama alikufa akiwa mtoto akiwa na umri wa
Miaka mitatu, miwili mitatu.
miwili mitatu. Kwa hivyo huyu mtoto naishi naye hizi miaka zote amekuwa akijua tu kwamba ako tu na baba yake peke yake. Kwa hivyo wakati ambapo utaishi na yeye mpaka ifike wakati ambapo atakuwa mtu mkubwa, yeye pia ifike wakati ambapo atakuwa anataka maybe apate nyumba yake, aolewe, kitu kama hicho. Kwa hivyo yeye kwake ataona kwamba sio lazima, maanake kuna uwezekano kwamba mtu anaweza ishi tu peke yake, sio lazima kuwe, maanake hayo ndio maisha ambayo amekuwa akipitia. Ameishi tu peke yake na baba yake, kwa hivyo anaona kwamba sio lazima aolewe. Anaweza kuwa anaishi tu na babake, ama yeye pia anaweza kuwa tu single parent na maisha yaendelee hivyo.
Kwa hivyo unaona kuna hatari ya yeye kumlea mtoto wa kike peke yake.
Kuna hatari yeye kumlea mtoto wa kike peke yake.
Naam, muda hauko nasi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kumaliza Kimasomaso. Shukran sana washiriki wangu kwa kuweza kufika. Wapi makofi yenu na vile vile ya washiriki wangu. Leo Kimasomaso tunakujia kutoka Southfield Mall. Huu ni ukumbi unaitwa Xola. Kuna kumbi nyingi hapa, kuna kumbi moja inaitwa Moyo Mtima, kuna Jahi, kuna Kito, kuna Akia na vile vile kuna Fana. Ukifika hapa mambo mazuri kabisa, manake ukichukua ukumbi mmoja kama huu na kulipia, basi unapatiwa nafasi nzuri. Kuna pahali pale nje ambapo unaweza kupanga kama ni chakula chako, wenyewe wanaita buffet, unapanga pale wapo kuna hafla yako. Vile vile kuna jiko pia utapatiwa, liko na kila kitu, kuna gesi, kuna bilauri ziko pale ndani, kuna masahani na kadhalika, unaweza kufanya mapishi yako. Vile vile unaweza kupatiwa pia vipaza sauti na vinasa sauti ambapo utakuwa unatumia katika mikutano yako. Nazungumzia hizi kumbi mbalimbali, moja ni ya Xola ambayo tunaitumia. Vile vile utapatiwa viti pamoja na meza. Hayo yote unayapata hapa katika kumbi mbalimbali za Southfield Mall. Kwa hivyo fanya himo, ukitembelea hapa basi utakuwa unafurahia kama sisi kufanya kimasomaso bila wasiwasi. Washiriki wangu shukran sana. Pale mwisho ni Miriam Wachira ambaye ni naibu mkurugenzi wa FIDA, shukran kwa kufika. John Keen, asante kwa kushiriki kisa chako. Kadzo Ndundi mshauri wetu pamoja na Babu wa Kasiaka. Mimi naitwa Lofty Matambo, atujalie Mwenyezi Mungu juma lijalo sana wakati kama wa leo tufanye tena vivi hivi kwenye Kimasomaso. Endelea kutazama KTN News.